Na mtazamaji, leo ikiwa tunaadhimisha siku ya kina mama, kwenye makala yetu maalum tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka mtaa wa Pipeline anayefanya kazi ya kuendesha bodaboda. Abigael Muthoka ambaye pia ni mama wa watoto wawili amesema kuwa amepitia changamoto tele, lakini hili halijakuwa kikwazo kwake katika kutimiza ndoto zake maishani. Elvis Kosgei ametuandalia makala yafuatayo kumhusu ya mwanamke ngangari.
Tunapokutana na Abigael Muthoka katika mtaa wa Pipeline, ni mwanamke aliyoshangaza wengi kwa kukiuka mila na taasubi za kiume zinazomtenganisha mtoto wa kike na yule wa kiume kwa kuwaweka kwenye kumbo tofauti, hasa kwenye masuala ya kikazi. Asubuhi na mapema baada ya kupata chamcha, Abigael mwenye umri wa miaka 26 anajiandaa kwenda kazini. Kadri anavyojipodoa utadhani anahusika na masala ya fasheni, lakini amini usiamini, ni mwanamke tajika anayehusika pakubwa na kazi ya bodaboda.
Watu wengi wanadharau watu wa pikipiki sana, na mimi niliamua wacha niingie kama mwanamke, wacha niingie nifanye kazi ya pikipiki, nione venye wanaume wanaendesha, kwa nini wanawadharau na sababu ya kuwadharau ni nini
Kazi ambayo ilifanya familia yake kumtenga na kukataa badani kunasibishwa naye. Kazi iliyomzolea kejeli na masimango tele. Kazi ambayo ilimfanya kujiuzulu kutoka kwa kampuni moja ya kifahari. Kwake kazi ni kazi tu, hakuna ziada mbovu. Pikipiki hii ambayo ameegesha pembeni, Abigael huitumia kutafuta riziki kila kunapokucha. Tuliandamana naye moja kwa moja hadi sehemu mahususi ili atufunulie siri yake.
wako. Sababu kuna mtu nilibeba, customer alikuja akaniambia nipeleke Taj Mall, na nikambeba. Kufika huko nia yake haikuwa nimpeleke Taj Mall, kufika nikamshukisha, akaniambia hata hakuna haja ya kurudi, tuingie tuchukue mbili. Nikamwambia hapana, siwezi, sababu ninafanya hii kazi na hii kazi sipaswi kuingia kwa mambo mengine, ni yangu ni kazi.
Amehudumu kwenye kazi ya bodaboda kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kutokana na urembo wake wa aina yake, mwanzoni alipata pingamizi kutoka kwa wahudumu wengine wa bodaboda, kwani alidai wamekuja kuwapokonya riziki yao.
Sasa kila kitu ukitoka kazi, kila kitu pale kwa nyumba ni wewe. Nawaambia ni mimi, lakini najitahidi sana,
Fauka ya kuwa mama watoto wawili, je, Abigael hupata wapi wasaa wa kuwa nadhifu?
lakini najipea masaa, saa fulani na ama siku fulani nitafanya kazi nusu siku, ndio niende saloon, ndio niende nijitayarishe kufua nguo, usafi wa nyumba, hivyo.
Nilitaka kujua wateja wake wakuu, na je, Abi hukusanya kiasi gani ifikapo mwisho wa mwezi?
Yenye naweza kusanya kwa mwezi ni 18,000 kwa mwezi, na kwa mwezi mwingine naweza kusanya hata 20.
Ni wachache sana hasa kina dada ambao hujihusisha pakubwa na kazi ya bodaboda, lakini kwa kuwa mchumi juani ulia kivulini, Abigael anapania kuwa mchumi. Elvis Kosgei kwenye makala maalum ya Mwanamke Ngangari.